Tumecheza mchezo mgumu ambao tumecheza na wachezaji wazoefu, timu nzuri ambayo imejiandaa, tulipambana nayo msimu ulioisha kuhakikisha tunapata nafasi ya tatu. Kwa hiyo sisi tunaichukulia kama timu kubwa kwa sababu imefanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwa upande wetu, lakini pia kwao ilikuwa ngumu pia naamini, kwa sababu umeona mchezo ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo tumeshukuru tulichokipata japo hatujakitarajia, lakini haina jinsi.
Umekuwa na mwendelezo mzuri. Mechi ya kwanza ulifunga, ya pili tena hii umefanikiwa kufunga. Tutegemee nini pengine pale ambapo utapata nafasi katika timu?
Mimi kama mchezaji kijana ambaye nakuwa, ninapopata nafasi na najitahidi nahakikisha kuwa nitoe zile 100% zangu, japo hata kama hazijafika 100, hata 70, na kuwa nafurahi kwa sababu kuna mablaza ambao hawajapata nafasi ya kucheza. Mimi kama mdogo wao nacheza, nasikiza ushauri wao, wananishauri. Pia naishukuru timu kwa ujumla, uongozi wa timu pamoja na benchi la ufundi kwa kuniamini na kunipa nafasi na kuhakikisha nafanya vizuri.
Tepsi, tuambie ugumu ulikuwa wapi kupenya safu ya ulinzi ya Geita?
Ugumu ulikuwa katika mechi nzima, kukuwa na sehemu ngumu sana, au kwa sababu ukisema kulikuwa na sehemu ngumu sana kupita, tumepata goli. Kwa hiyo mechi kiujumla ilikuwa ngumu. Mimi kama mchezaji kwangu hakukuwa na ugumu labda kusema kwa sababu kama ngome yao ngumu, lakini sisi tumeshinda. Kwa hiyo haukuwa na ngome ngumu, lakini mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu.
Tuambie kuhusu timu ya taifa
Timu ya taifa
ambayo inaenda kushiriki CHAN.
naitakia kila la heri kwa sababu tumefanya vizuri, tumefuzu hatua ya kwanza na hii hatua ya pili naamini kwa wachezaji waliokuwepo, wazoefu wa mashindano ya kimataifa, pia kikosi chetu kizuri kipana, kuna watu ambao wana uzoefu zaidi wa mechi hizo, kwa hiyo natarajia watafanya vizuri na watafuzu.
Tuambie ushindani mpaka sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Ushindani mkubwa toka msimu uliopita kutokana na kila mtu anataka kufikia malengo ambayo anahitaji, hataki kushuka. Kwa hiyo lazima kila mechi ni finali, tunapoingia kucheza tunahakikisha tunafanya vizuri.
Asante.
Asante sana.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.